Pale kwa Meja Jenerali Isamuhyo mchezo umetamatika kwa sare tasa ya 0-0, lakini tuko na mashabiki wa mpira, tunataka tuangazie mechi haswa iliyovuta hisia za mashabiki wengi wa mpira, mechi ambayo ilikuwa ni kati ya Young Africa na JKT katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Tuko na mashabiki hapa. Brother, tujalie majina yako.
Naitwa Amadi Ali Gado.
Amadi Ali Gado, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sport lia lia Manchester United tambala la deki.
Bana, yote majina yako.
Yote majina.
Naona uko na vibe kweli kweli.
Hapa nda vibe kama niko Jangwani pale.
Pale pale Jangwani?
Hivi unajua sare ya Meja Isamuhyo blaza?
Sijaiona mimi.
Sare ya kitenge.
Lakini nasikia refa kawabeba JKT kishenzi.
Na refa abebe timu ndogo? Ushawahi kuona wapi?
Sijeshini pale.
Hakuna hiyo blaza.
Amini.
Hamna.
Hebu niambie, mara baada ya dakika 90 kutamatika na mechi kaisha kwa tasa ya bila kufungana. Kwako shabiki wa Simba na timu yako ya Simba, mnanufaika nini?
Mimi nanufaika na sare kwa sababu ya alama moja.
Lakini bado Young Africa ameshikilia msimamo wa ligi.
Yes, kwa sababu mimi na game kesho.
Unajuaje kama unashinda?
Ni tuangalie game ya kesho tutamka vipi, kwa sababu kila kazi inaharibika kazini.
Kumbuka si mara ya kwanza viporo kuchacha. Yamkini kesho unacheza na timu ambayo iko chini ya msimamo wa ligi kwa maana ya Tanzania Prison. Yamkini yeye anataka kufufuka. Uko na Jean Charles Ahoua, uko na Leonel Ateba ambao wote golini wanagongana.
Mimi sihofii striker kuwa wanagongana. Nahofia kuamka na game nzuri. Ndo ninachofia kwa sababu game iliyopita nimeamka vibaya.
Uliamka vibaya au ndugu zako walikushika shati? Uliamka vizuri kama unavyoamkaga siku zote?
Hamna, siku mbaya kazini.
Ndio ile ya juzi ya kujifunga.
Hakuna mtu aliyetufunga kwenye ligi zaidi yake Yanga. Sawa? Alitufunga goli moja. Goli lenyewe tumejifunga wenyewe. Na ili juzi tumejifunga wenyewe. Kwa hiyo hamna wa kutufunga ligi na mpaka inaisha.
Haina noma. Tuhame Musa Mtewele. Brother, mambo vipi?
Fresh bwana.
Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi ni shabiki wa Young Africa.
Wewe ni
Daima mbele nyuma mwiko.
Wewe huogopi?
Siogopi, siogopi.
Wewe huogopi?
Siogopi.
Hata kidogo?
Hata kidogo.
Gusa achia twende.
Kwao, gusa achia twende kwao.
Bana, leo mmetoa sare, mchezo ambao mlikuwa mnautarajia sana na haukuwa unaonekana kama ni mchezo mgumu sana kwa Young Africa. Kwenu kama mashabiki wa Young Africa, mmejisikiaje baada ya dakika 90 kutamatika?
Kwa kweli kwa sisi tunaojua mpira tumeona kitu cha kawaida, kwa sababu hamna kitu chenye matokeo ya kikatili kama mpira. Mpira ni una matokeo matatu: ushinde, udraw au ufungwe. Sisi tumepata alama moja, tunashukuru Mungu na tutajipanga kwa mechi ijayo.
Unahisi hiyo ya matokeo matatu inakuja nyakati zote au ni nyakati ambazo timu yako pendwa inakuwa imepoteza? Kwa sababu tuliona mchezo wa uliochezeka hapa jirani tuna Dodoma Tanzanite Kwala, Manyara. Ile matokeo matatu haikuwepo kabisa kwa watani zenu, mlikuwa mnanenea mabaya kabisa.
Kawaida hizi timu mbili kunenea mabaya ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na tutaendelea kuombeana mabaya mpaka ligi iishe. Ila cha msingi kila mtu ashinde mechi zake.
Mtani wako kesho yuko dimbani anacheza dhidi ya Tanzania Prison, unahisi atasimamishwa kesho?
Dua ni ile ile moja tu, mganga wetu mmoja. Kama kawaida sisi wenyewe tunamwombea mabaya. Huwezi kumwombea heri mchawi wako hata siku moja.
Adui Adui muombee njaa, alimba Afande Sele.
Mwombee baya.
Kipi kimewaangusha leo kukosa alama tatu ugenini?
Bwana, nadhani kabisa kilichotumwangusha leo siku ya leo bwana ni kujiamini sana katika mchezo.
Confidence ya wachezaji.
Kuingia na matokeo uwanjani ndio kilichotukosti sisi. Nadhani wenyewe mmeona na wenyewe mmeangalia mpira.
Kuna mabadiliko ya benchi la ufundi hayawezi yakawa yameathiri, maana Sead Ramovic hayupo, kuna kocha mgeni.
Kwa sasa hivi bado hatuwezi kuongea kwa haraka haraka, ila kwa sasa hivi bado. Ila fitness ya wachezaji leo ilikuwa chini kabisa.
Ilikuwa chini. Mbona alikuwa anapeleka moto mzee?
Kawaida wewe hapo unayoona, ila sisi wenye timu ndo tunajua kabisa fitness ya timu yetu ilivyo.
Kwa sababu nimeangalia JKT zile battle ni kwamba tu alikuwa anaweza kubato na wachezaji wa Yanga. Pengine Yanga ndo team quality Tanzania tunavyozungumza sasa hivi. Kwanza unakubaliana na hilo?
Sahihi kabisa, hujakosea, hujakosea, hujakosea.
Sio kweli?
Hujakosea.
Kwa nini sio kweli?
Hujakosea.
Sio kweli.
Kwa nini bana?
Yanga quality yake imepungua.
Imepunguaje?
Quality ya msimu uliopita ya Yanga na msimu huu imepungua.
Nani anaongoza ligi?
Na unaona Yanga sasa hivi strategy walokuja nayo sasa hivi ni kulaumu zaidi waamuzi wanapochezesha mechi za Simba.
Aye, anaongoza ligi ni nani?
Sawa bwana, ili kujaribu kuwatia pressure ili waweze yani wafanye waamuzi wasichezeshe katika uwezo wao wa kawaida ili waweze kuwanufaisha wao kimatokeo.
Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba.
Mechi yenu dhidi ya Fountain Gate FC ilichezwa kwa dakika 2 zaidi ya zile ambazo zilikuwa za mwamuzi, lakini leo mechi imechezeshwa sekunde 20 zaidi, maana yake hata dakika haikufika. Huoni kama Young Africa anacholalamikia kwenu kiko sahihi?
Hapana, hakiko sahihi kwa sababu mpira unajua ni mchezo ambao sisi tumeuiga kutoka katika mataifa ambayo yameendelea. Tumekuwa tukiangalia World Cup hapa, watu wote wameangalia World Cup, tumeona. Sawa bwana, mwamuzi alikuwa anaongeza dakika 5, mtu akijiangusha ndani ya zile dakika 5 zinaongezwa tena zaidi. Kwa mfano sample ndogo, mechi ya robo finali kati ya Argentina na Uholanzi. Argentina alitangulia kufunga goli 2, Uholanzi dakika 90 wakarudisha goli, lakini kipa wa Argentina akaleta hila akajidondosha, zikaongezwa dakika 5. Goli la Uholanzi la mwisho amefunga katika dakika ya, yani katika 90 ukizungusha 5 ina maana 95. Goli la Uholanzi amefunga dakika 99, ina maana refari alifidia zile dakika ambazo kipa wa nani wa Argentina alijiangusha. Nao ni Argentina na Uholanzi, na hiyo ni kombe la dunia. Sasa Ni kombe la dunia.
Hiyo ni kombe la dunia.
Sasa kama mpira katika dunia, kama mpira katika kombe la dunia umechezwa katika hali hiyo, kwa nini huku Tanzania nani refari asifidie muda?
Kabisa inabidi afidie. Simba anacheza kesho dhidi
Ngoja kwanza sijamalizia mtangazaji. Ile wakati sisi muda umeongezwa dakika 9, yule kipa alivyopewa kadi nyekundu alitumia zaidi ya dakika 3 kutoka, alikuwa anafanya negotiation na wachezaji wenzie, waamuzi na kila kitu. Na hata Shabalala alimfuata mwamuzi akamwambia huyu anapoteza muda, na mwamuzi akaonyesha kwamba nimestopisha muda. Kwa hiyo yule zile dakika 3 ambazo alizipoteza pale alizifidia. Na ni jambo la kawaida katika mpira kwa mtu ambaye anayejua mpira.
Wewe unaamini waamuzi kuna wakati wanazibeba hizi timu zenu kubwa za Simba na Yanga? Wewe unaamini kuna wakati waamuzi wanazibeba hizi timu?
Unajua, sikiza nikwambie, waamuzi kukosea ni worldwide, dunia nzima. Jana Uturuki mechi kati ya Adana na nani ya wa Galatasaray ilivunjika baada ya mashabiki wa Adana kuona kwamba mwamuzi anawanyonga. Sawa bwana, inawezekana mwamuzi akawa na makosa, lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nikiweke wazi, watu wote wajue. Yanga waache tabia ya kupressurize waamuzi kwenye michezo ya Simba, sawa bwana, kwa vitu ambavyo wao wenyewe wananufaika navyo. Mfano leo nitakwambia, first half mwamuzi aliongeza dakika 3, lakini mpira ulisha dakika yani ya 96, yani 99. Sawa bwana, aliongeza dakika 1. Sawa, kwa nini Yanga wailalamikie dakika 1 iliongezwa? Refari aliwapendelea basi. Kwa mwamuzi anaangalia kulingana na matukio yanayotokea katika mchezo. Sawa, inawezekana kabisa kaongeza dakika 5, lakini katika zile dakika 5 kipa kalala chini dakika 2. Kwa hiyo ina maana amazia na zile dakika 2 nani zile mbili azipoteze kwa nani? Mpira ni dakika 90. Kanuni ya mpira ni dakika 90. Inatakiwa zichezo zote 90 zikamilike. Kwa hiyo mimi oni langu moja, mashabiki wa Yanga, yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba ilivyofanya usajili, Yanga walijua tu itakuwa timu yani ya kawaida oya oya. Kama kawaida, lakini Simba imecapitalize, imegain. Kwa hiyo Yanga sasa hivi yani sasa hivi Yanga wana pressure kutoka kwa Simba kwa kuona kwamba Simba wanawakaribia. Kwa hiyo wanajaribu kuwa pressurize waamuzi ili matokeo yasipatikane. Tucheze mpira, waamuzi wachezeshe, wenye makosa tuwaseme kwa makosa yao.
Dodoma Jiji jana ilikuwa inacheza dhidi ya Namungo. Bila shaka wewe ni shabiki wa Dodoma Jiji pia. Kwa namna ambavyo ulizitizama zile dakika 90, Dodoma Jiji ananyongwa hadharani na pengine huenda ndicho kilichosababisha leo amepata ajali. Yamkini ni zile saikolojia za mchezo uliopita jana. Unazungumza nini kuhusu waamuzi ambao makosa ya kibinadamu yamekuwa mengi?
Yani swala la waamuzi ni swala mtambuka. Waamuzi kukosea katika mechi ni jambo mtambuka. Kwa sababu hata huko Ulaya waamuzi wanakuwa na VAR lakini bado wanakosea. Kwa sababu swala la uamuzi, shida moja ambayo sisi tunakuwa tunaleta ushabiki, mwamuzi anatumia sekunde 6 kutoa maamuzi ambayo sisi tunayarudia kwenye TV. Kwa hiyo mimi siwatetei waamuzi. Waamuzi wanafanya vibaya. Kwa mfano mwamuzi wa jana alifanya vibaya kwa ile tukio la penati ya Namungo kwa Dodoma Jiji. Sawa bwana, waamuzi kama wale waadhibiwe. Waadhibiwe, sawa bwana, lakini tusiwa specialize waamuzi wafanye matokeo, kwa sababu kwa mfano mimi nasema kitu, mwamuzi kuongeza dakika, sawa bwana, mwamuzi anaongeza dakika 9, ni zile ni accountable, zimehesabiwa. Sasa kwa nini unalalamika?
Sio za ubaya ubwela hizo.
Hapana, kwa sababu zile dakika 9 zinapoongezwa, refari huwa asemi kwamba jamani nimeongeza dakika 9, sasa nyinyi nani, nyinyi Fountain Gate simameni, Simba kimbieni mkafunge. Hapana, anaongeza dakika 9, mnacheza wote.
Sawa. Mmeshamsamehe Ramadhani Kayoko?
Ramadhani Kayoko nimemwona leo anachezesha mchezo na swala la kumsamehe hilo alipo, kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Tumetoka kuzungumza sasa hivi kwamba bana waamuzi tusiwape pressure.
Inakuwaje Kayoko tena hasamehewi?
Yani mwamuzi kama yule Kayoko akishatumikia adhabu yake, kwa hiyo maisha ya mpira yanaendelea.
Kwani alipewa adhabu?
Mimi naamini amepewa adhabu kwa sababu kwa zaidi ya miezi mitatu sikumuona kwenye kuchezesha ligi.
Alikuwa anaumwa bana.
Hiyo kama anaumwa sijui, mimi ndo nasikia information kutoka kwako wewe. Inawezekana kweli alikuwa anaumwa, lakini
Sababu kama huamini alikuwa, yani hiyo information ya adhabu wewe kwa nini unaihisi?
Yani sikiza nikwambie, utaratibu wa kuadhibu waamuzi kwa msimu huu umebadilika. Sio kama vile ambavyo tulikuwa wakati ule TFF walikuwa wanatoa barua kwamba mwamuzi fulani tumemfungia miezi mitatu minne. Msimu huu waamuzi wanapelekwa, wanarudishwa kwenye kamati ya waamuzi. Kamati ya waamuzi ndio inatoa adhabu huko. Kwa hiyo ina maana adhabu zao mara nyingi zimekuwa hazionekani. Kama utaniambia leo kama kuna mwanamuzi yote ambaye umeona wewe msimu huo amecheza vibaya alafu kasikia ameadhibiwa na TFF. Je, wanawasamehe?
Sijasikia, lakini wanasema ni kwamba anajiandaa na game ya tarehe 8. Ramadhani Kayoko mwamba kabisa.
Achezeshe tu, achezeshe, lakini ajue kabisa kwamba kuchezesha katika misingi yani ambayo inaharibu mpira wetu, anaharibu profile yake binafsi, anaharibu profile ya ligi, sawa bwana, anaharibu image ya Tanzania nzima, kwa sababu mechi kama ya Simba na Yanga ni mechi kubwa ambayo inafuatiliwa kimataifa. Ni dabi karibu ya 4 au ya 5 Afrika. Sasa kama mwamuzi unapewa mechi kubwa kama hiyo, alafu unafanya madudu, sijui umeelewa, ni kama unaitangaza ligi yetu kuwa mbovu.
Kesho mnacheza na Tanzania Prison. Yako mangapi pale?
Hapana, yani mimi sio mtabiri. Mimi naomba tu timu yangu.
Uiamini timu yako?
Hapana, sio siamini.
Kwa nini huwezi kutabiri ushindi?
Naiamini sana timu yangu. Mimi huwa sina tabia ya kutabiri kwamba bwana mimi sina tabia hiyo. Ila mimi yani naomba Mungu kesho tushinde.
Wewe unajua mtashinda. Huwa unaomba, sio utabiri.
Penati ni sehemu ya mchezo.
Penati mnaweza mkapata, maanake huwa mna bahati nazo.
Penati ni sehemu ya mchezo.
Wana kawaida sana kupata penati.
Wana bahati sana jamaa ya kupata penati.
Hivi ni bahati au wanapewa?
Mimi nahisi ni bahati kwa sababu wenyewe kila mechi yao kunakuwa kuna penati. Sasa inakuwa ni lazima, afu dakika zile za jioni.
Yaani lazima iwepo. Offside.
Ngoja niseme jambo moja.
Naam.
Penati ipo katika sheria au haipo katika sheria?
Musa Mtewele ni kocha, amesema ipo. Amesema penati ipo kwenye sheria.
Ipo katika sheria.
Iko kwenye sheria.
Sasa kama mwamuzi ameona ni tukio ambalo linaleta penati na akatenga penati, kuna ubaya gani ikatengwa?
Kama ile ya Dodoma.
Kama hiyo ya Dodoma Jiji ambayo kusema mwamuzi
Ile ni penati. Kwanza mimi ile opinion yangu kwenye mechi ya Dodoma Jiji, penati ilikuwa halali. Ndio hayo ninayozungumza ku pressurize waamuzi.
Mimi nazungumzia Namungo.
Ngoja niseme kitu kimoja. Ile ya Namungo na Dodoma Jiji.
mwenyewe kapiga penati
Ya Namungo na Dodoma Jiji, ile haikuwa penati halali. Ilikuwa ina makando
Kwa kumbe ziko ambazo ni halali na zisizo halali.
nyingi tu.
Za Simba wa jamaa anasema sio halali, si ndio bwana?
Dodoma Jiji, yeye mwenyewe kapiga penati na Dodoma Jiji.
Za Simba ni halali.
Simba ambazo sio halali.
Mimi nimesema una bahati mara zote kwa sababu mechi zako nyingi zinaamuliwa kwa penati, tena 1-0.
Sio bahati. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpira umesikia bwana, ni mchezo ambao unachezwa kwa mbinu. Sawa bwana. Na mtu hawezi kupata penati ikiwa mpira pasi anapiga kule nyuma. Yaani madhara ya kupiga pasi nyuma kwako ndo yale waliokuta Chasambi kujifunga. Sijui umeelewa? Lakini faida ya kupiga ya kuwa katika eneo la box ya mwenzio ndo kwenda kupata penati kama hivyo. Kwa sababu tunafanya pressure ya hali ya juu. Kwa sababu Simba safari hii ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ni hatari. Eh bana, mnakosa sana penati. Kwa nini?
Tunakosa penati kwa sababu labda makocha, si ndio? Makocha huwa wanapanga, mpiga penati anapangwa, mtu wa faulu anapangwa, si ndio? Na hisi labda kona ndio anaweza akapiga full back wa upande husika. Mara nyingi inakuwa hivyo, ila penati labda ni kocha anaangalia labda mtu mwenye status kwenye timu kwamba huyu apige.
Jamaa kashakosa penati mbili na bado mnamwamini tu.
Hayo sasa mapendekezo ya kocha, kwa sababu labda jamaa ndo ana status kubwa pale kwetu.
Mobeto kammaliza yule jamaa.
Inawezekana kweli, mimi mwenyewe inaniuma blaza.
Inakuuma hatari yani. Eh bana, jamaa kamvisha pete ya uchumba, umeona?
Kweli blaza.
Dubai.
Nimesikia bana anataka achukue kabisa.
Tarehe 14 kwenye
Sasa sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje.
Hawana wachezaji bwana, wanauza.
Valentine.
Akishaoa kabisa ina maana hiyo saba akipewa
Hawana wachezaji bwana.
Sasa yule bora aoe. Huoni kama kioo itakuwa ni mke sasa hamna zinaa tena.
hiyo sasa hiyo saba nayo mapumziko akipewa hata wiki mbili hapo, akirudi huko ndani si balaa huko.
Sasa tufanyeje?
Bana tumuombe tu Mungu yani.
Mwambie kitu engineer, labda anaweza akafanya jambo.
Unaweza mbadala ukapatikana. Kwa sababu Chama yupo, vijana wapo, kina Mzinze wanasukuma.
Chama atakusaidia. Chama umemwona leo?
Sitaki kumkosea heshima Chama. Sawa bwana. Lakini mimi nikimtizama Chama kwenye akili ya kawaida ni kama vile ni mtu ambaye hajatulia, he's not settled pale ndani ya Yanga.
Umetia na kizungu kidogo.
Yani hajatulia. Sawa bwana.
Hajatulia vipi yani?
Yani hajatulia. Unajua, ngoja nikwambie, utulivu wa nafsi wa mchezaji unauona kwenye matendo yake kadri anavyotoa pasi.
Nasikia na wadai hela.
Na inawezekana kwa sababu unajua hawa
Hata nani, hata Ikangalombo hachezi, sio kwa hayuko fit, si ya hela.
ni kweli na unajua hawa wazee, si unajua tena wazee wa kudhulumu.
Hamna, wanalipaga.
Hapana, hawa wanalipa mpaka waende FIFA. Kwani wao hujui?
Lakini kote sikulipa.
Hapana. Hapana, yani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano wewe hapa sasa hivi unafanya hii kazi hii hapa. Ukifika nyumbani nani ofisini kwako, bosi anakuambia mshahara mwezi huu hakuna, mwezi unaofuatia mshahara hakuna. Yani mpaka umpeke kwenye baraza la watumishi ndo akulipe hela, utasema amekulipa.
Hiyo sio mshahara, hiyo ni adhabu. Blaza Ikangalombo hachezi. Kwenu kama wana Yanga mnaichukuliaje?
Haituasili chochote kwa sababu bado hatujamuona. Angekuwa hata amecheza mechi mbili tatu tungekuwa tuna la kuongea, lakini sasa mpaka sasa hajacheza mechi hata moja.
Naruhusiwa kuingilia kidogo. Naruhusiwa kuingilia.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida hivyo kwangu.
Ndio. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira, lakini ukiwa kama shabiki wa timu yako, subiri kwanza, subiri, usijali.
Naruhusiwa kuingilia. Kaka, naruhusiwa kuingilia. Jamani, na jambo kwenye swala la Ikangalombo.
We likumbuke.
Yani unapo dirisha dogo unapoingiza mchezaji, sawa bwana, anatakiwa awe ni mchezaji ambaye yuko fiti, anakwenda kusaidia timu. Sawa bwana.
Hatujamtumia, hatujamtumia.
Sasa wewe ukisema kwamba eti haituathiri sijui nini, wewe sema umepigwa. Umeelewa?
Haiwaathiri kwa sababu mpaka sasa hivi wanaongoza ligi.
Nani wanaongoza ligi?
Tuongoza ligi ndio.
Sawa. Tuombe Mungu inshallah kesho tuone.
Haijawa.